Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii. Wako SBN box na kufungulia. Tunaanzia hapa. Anaonekana kaka mmoja akiwa anaongea na simu, lakini kwa bahati mbaya wakati anatupa chupa ya maji kumbe anaangusha na wallet bila kujua. Kaka huyu anafahamika kwa jina la Donald. Lakini wakati huo huo tunamuona dada mmoja. Dada huyu alikuwa akifahamika kwa jina Rita. Alikuwa akiokota kopo na kuziuza. Dada yule anaiona ile wallet na kisha anaiokota. Ajaribu kumwangaza kaka huyu ambaye akifahamika kwa jina la Donald. Lakini kwa bahati mbaya Donald anaingia kwenye gari, anaweza kuondoka. Na ndipo Rita anajaribu kumuita, kaka, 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 umeangusha wallet yako. Lakini kwa bahati mbaya Donald anashindwa kusikia, anaondoka. Na ndipo Rita anaamua kuhifadhi wallet ile. Na ndipo tunamuona Rita akiwa amebelea kopo zake akienda kuuza. Anafika kwa wauzaji, anapima kilo, anapatiwa pesa kiasi, anaamua kuondoka. Lakini hapo hapo tunamuona Donald akiwa ndani ya gari. Donald anafika katika duka akihitaji kununua bidhaa. Anafika anamuita mhudumu, mhudumu anakuja. Donald anamwambia, naomba unipatie kitu fulani hivi. Na ndipo yule mhudumu anaenda kumletea Donald. Donald anajaribu kuangalia pesa, wallet yake haioni. Anajiuliza, wallet yangu nimeweka wapi? Anamwambia yule mhudumu, nilikuwa na wallet na hisi nitakuwa nimeangusha mahara. Na ndipo anamwambia, basi chukua bidhaa yako, ngoja kwanza nikatafute wallet yangu, nikiipata nitarudi kuja kuchukua bidhaa hii. Donald anaamua kuondoka, arudi kutafuta wallet. Lakini katika tafuta tafuta ya hapa na pale anakutana na Rita. Rita anamwambia, samani kaka, kuna kitu nahisi utakuwa unatafuta. Donald anamwambia, ndiyo, nimeangusha wallet yangu lakini sijui nimeangusha mahala gani. Na ndipo Rita anamwambia, hebu subiri kidogo nakuja. Baada ya pale Rita anaenda, anakuja na ile wallet. Anamwambia, wallet hii niliokota ule muda unatupa kopo la maji uliangusha na wallet, ndipo niliokota. Nilijaribu kukuita sana lakini ilishindikana kwa sababu ulikuwa ndani ya gari na haukuweza kuniona. Donald anamwambia asante sana, lakini anamuuliza, ukuweza kuchukua kiasi chochote cha pesa? Rita anamwambia hapana, nisingeweza kuchukua kwani si zangu. Na ndipo Donald anachukua kiasi cha pesa anampatia Rita, lakini Rita anakataa, anamwambia hapana, sikuokota wallet hii ili uje unipatie malipo. Nilichukua wallet hii kwa ajili ya kuhifadhia tu, hivyo hustahili kunipatia malipo yote. Basi Donald anashangazwa, anamwambia basi chukua kadi yangu hiyo, utaweza kunipigia utakapokuwa na uhitaji. Na ndipo Donald anaondoka. Ni usiku tena, tunamwona Donald akiwa na mama yake. Mama huyu akifahamika kwa jina la Mrs. Caroline. Anajaribu kumwelezea habari nzima iliyotokea mchana. Na ndipo anamwambia, mama, kwa kweli nina furaha sana kwa ajili ya ubinti ambaye aliniokotea wallet hii na kunihifadhia. Anamwambia, mama, huwezi amini, hakikupotea kitu chochote ndani ya hii wallet. Mamake anamwambia, amini mwanangu, watu wema bado wapo duniani. Anamwambia, na Mungu ambariki sana binti huyu, kwa kweli amefanya jambo si la kawaida. Kwa kweli nilikuwa na mawazo mwanangu, ungeweza kupoteza kila kitu, vitambulisho vyako na pesa pia. Lakini mama anamwambia, tuachane na hayo mwanangu Donald. Ndipo anamuuliza, vipi kuhusiana na Anita? Maana ni muda mrefu sana sijamuona kwa sasa. Na Anita ni mchumba wake na Donald. Donald anamwambia, mama, Anita kwa sasa amepata kazi mpya na ndio maana anakuwa busy sana muda mwingi, ila atakuja tu na yuko salama kabisa. Basi mama anamwambia, ngoja mimi nikapumzike, nawe pumzika, tutaonana kesho mwanangu. Tunatoka pale, tutakuja hapa tena. Donald akiwa na rafiki yake. Rafiki yake huyu akifahamika kwa jina la Sam. Wanajaribu kuongea mawili matatu na wakijaribu kuangalia miradi ya hapa na pale. Kumbe Donald ni injinia wa majengo, yani ni contractor. Alikuwa akifanya kazi za ujenzi na kusimamia majengo mbalimbali. Hivyo wanajaribu kuzungumza na kuangalia majengo mbalimbali ya pale kwenye soko. Lakini wakati wanatembea, Donald anamuona dada yule ambaye akifahamika kwa jina la Rita. Na ndipo anasogea anamwambia, dada habari. Anamwambia, lakini nilisahau kukuuliza jina ile siku. Unaitwa nani vile? Anamwambia naitwa Rita. Oh, Rita. Habari za toka siku ile? Anamwambia ni nzuri sana. Lakini Rita anamuuliza kwa utani. Anamwambia, leo umeweka vizuri wallet yako? Anamwambia, oh, wallet yangu leo iko vizuri sana. Basi anamwambia, okay, nashukuru sana kwa kweli, siku ile ulinisaidia sana. Basi wanazungumza mawili matatu, na kumbe baada ya ile siku Rita aliamua kubadilisha biashara, akaamua kufungua biashara ya kuuza machungwa. Baada ya kutoka pale, Samu anamuuliza, na huyo ni nani? Anaitwa Anita, ni binti ambaye nilikwambia aliniokotea wallet yangu ile siku. Oh, Samu anamwambia, basi atakuwa ni binti mzuri sana, lakini pia hata muonekano wake anaonekana ni binti mzuri sana. Basi utani wa hapa na pale, wanacheka na kisha baada ya pale wanapanda ndani ya gari. Tunamuona Donald tena akiwa nyumbani amejipumzisha sebleni, lakini baada ya muda tunaona mtu anagonga, aenda kumfungulia. Oh wow, kumbe ni Anita ameingia, Anita mchumba wake. Basi anamkumbatia na kisha wanaketi. Basi Donald anamuuliza, mbona umekuwa busy sana kwa sasa? Anita anamwambia ni kazi tu mchumba wangu, hamna kingine. Lakini Donald anamwambia, umependeza sana mchumba wangu. Anita anamwambia, ndio nilivyo, mimi ni mzuri.
Basi baada ya pale wanacheka utani wa hapa na pale, na kisha Anita anamuuliza mama yuko wapi? Donald anamwambia mama ametoka ameenda sokoni mara moja. Na kisha Donald anamwambia basi tupande juu chumbani tukapiga stori mbili tatu. Basi wanaenda. Tunamuona tena mama akiwa hapa sebreni ameketi, na tunamuona Donald akiwa na Anita wanashuka kutoka chumbani. Na ndipo Donald anamuuliza mama, umesharudi kutoka sokoni? Mama anamwambia nimerudi muda mrefu tu, nilikuwa naangalia TV hapa. Na ndipo Anita anamwambia mama, shikamoo, habari za siku. Mama anamuuliza ulikuwa wapi siku zote mwanangu, mpaka nikapata mawazo kwa nini hauonekani? Anita anamwambia mama ni kazi tu. Na ndipo anamwambia mama, mimi pia ndo nilikuwa naondoka hivyo. Kwa Donald anamwambia mama, ngoja nimtoe mara moja. Na kisha baada ya pale mama anamwambia basi utakapokuwa mapumziko uweze kufika kuja kuniona, usiache kuja kuniona mwanangu. Basi baada ya pale Donald anamtoa Anita nje na kisha anarudi ndani, anamkuta mama. Mama anamwambia naomba tuzungumze kidogo Donald, lakini nikufahamishe kidogo hapa. Mama huyu alikuwa akishikilia kampuni ya mmewe, yani babake na Donald ambaye alikuwa ameshafariki. Na hapa mama huyu alikuwa amebakiza miezi miwili tu aweze kustaafu kazi. Hivyo alikuwa anatakiwa apatikane mlisi, na mlisi alikuwa ni Donald. Na sheria ya kuwa mlisi lazima umeoa. Basi mama anamuuliza, mwanangu, vipi mpango wako wa kumuoa Anita? Donald anamwambia mama, hamna shida, nitamuoa tu, usijali mamangu. Na ndipo mama anamwambia, hivi unafahamu Donald, imebaki miezi miwili tu mimi niweze kustaafu kazi yangu, na wewe ndio unatakiwa ushikilie nafasi hiyo. Donald anamwambia usijali mamangu, nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Wacha nikaoge maana leo nimezunguka sana. Ni asubuhi tena. Donald anaamua kwenda kumtembelea Rita. Anafika, anakaribishwa katika ofisi yake ya matunda. Kisha anakaa. Anamwambia mbona kunitafuta kwenye simu? Rita anamjibu anamwambia, uliniambia nitakutafuta iwapo nitakuwa na shida. Sasa sikuwa na shida ndio maana sikukutafuta. Donald anamwambia, kumbe nilikosea kukwambia hivyo. Basi leo nipatie namba za kwako nitakutafuta mwenyewe. Rita anamuuliza, sasa nitafuta kwa ajili ya nini? Maana nikiwa na shida nitakutafuta, namba zako ninazo. Lakini Donald anamwambia hapana, hata kwa ajili ya kusalimiana. Unajua kitendo ulichonifanyia ni kikubwa sana na siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Basi Rita anamwambia chukua simu, jaza namba zako afu jipigie mwenyewe. Lakini Donald anamuuliza, unapatikana WhatsApp? Rita anamuuliza, nitapatikanaje WhatsApp kwa simu ndogo hii? Basi Donald anamwambia, au nikutafutie simu kubwa? Rita anamwambia hapana, sipendi sana mitandao ya kijamii. Donald anamuuliza, kwani upendi? Anamwambia ni story ndefu sana. Basi baada ya pale wanazungumza mawili matatu, tunatoka hapo, tunakuja hapa tena. Ni Donald akiwa na Sam. Wanajaribu kuweka mikakati mbalimbali kuhusiana na kazi ambayo wameipata. Na ndipo Sam anaonekana kama kucheka hivi. Donald anamuuliza, mbona unacheka? Sam anamjibu anamwambia, nakuona una mawazo, unamwaza mwanamke wako. Donald anamuuliza, mwanamke gani? Anita? Sam anamwambia hapana, namaanisha Rita. Donald anamwambia, nitamwazaje Rita na wakati sio mwanamke wangu? Mwanamke wangu mimi ni Anita. Okay, Sam anamwambia. Basi Sam anamwambia hapana, tuachane na hayo, nilikuwa nakutania tu. Tunatoka hapo, tunamwona Donald tena amekuja kwa Rita kumtembelea. Rita anamwambia, tumepewa wiki mbili tu, tunatakiwa tutoke mahali hapa. Wanahitaji kufanya marekebisho na kuweka majengo ya kisasa. Lakini mimi nawaza kuhusu watu wengine, maana kuna watu wanapategemea kama makazi na wengine kama biashara. Wataenda wapi? Na wiki mbili ni chache. Na ndipo Donald anamwambia, nitajaribu kulishughulikia, nitaongea nao niweze kufahamu namna ya kuweza kusaidia. Lakini wakati huo huo tunaona simu ya Donald inaita, na ndipo anamwambia Rita, subiri kidogo niongee na simu. Anamwambia, hello Donald, nasikia unataka kuoa bwana. Donald anamwambia ndiyo, tena ni mwisho wa wiki hii tu, hata yeye mwenyewe hajui, na msurprise tu. Yule jamaa anamwambia basi sawa, usisahau kunialika pia. Kisha baada ya hapo anakata simu. Rita anamuuliza, ni tarehe gani hiyo ndugu yangu unaenda kuchumbia? Mbona hatuambiani? Donald anamwambia unahitaji kufahamu. Rita anamwambia lazima nifahamu, maana tukio la kuoa ni tukio kubwa sana. Donald anamwambia ni mwisho wa wiki hii. Rita anamwambia basi na mimi usinisahau jamani, unipe kadi ya bure, najua sina hela ya kulipa. Basi Donald anamwambia usijali, nitakupatia kadi ya bure kabisa. Rita kwa utani anamuuliza, hivi rangi ya hiyo siku itakuwa rangi gani? Kijani, njano ama rangi gani? Basi wanacheka utani wa hapa na pale. Kisha tunatoka hapo, tunakuja hapa tena. Ni nyumbani, tunamuona mamake Donald akiwa amekaa anaangalia TV, lakini simu yake inaita na anayepiga si mtu mwingine bali anaitwa Richard. Richard ni mmojawapo ya wakurugenzi walioweka hisa katika kampuni ya babake Donald. Anamwambia, nimekupigia simu hii kukukumbusha kuwa muda wako wa kuweza kustafu umeshafika na zimebaki wiki mbili tu. Na ndipo mamake Donald anamwambia nakumbuka. Na ndipo Richard anamwambia kumbuka, si wewe peke yako tu mkurugenzi, bali tupo wengi na tuna hisa zetu kwenye kampuni. Hivyo tuweze tukafanya maamuzi yoyote ya kuweza kukuondoa. Hivyo fanya maamuzi mapema, maana unayemtegemea ni Donald, na Donald mpaka sasa bado hajaoa. Hivyo tunakuomba jitahidi sana, ama ikiwezekana chagua mtu yoyote katika wakurugenzi waliopo aweze kuwa mwenyekiti wa wakurugenzi. Ikishindikana tutafanya maamuzi wenyewe. Oh, maskini mamake Donald anabaki kwenye mawazo, mwanangu awe basi anisaidie na kuniokoa kwenye janga hili. Tunatoka hapo usiku tena, Donald yuko chumbani anafanya kazi zake akiwa na mama yake. Mama anamwambia, Richard alinipigia simu leo, anasema tusipokuwa makini basi watakwenda kufanya maamuzi na watapata mwenyekiti mwingine wa board. Lakini Donald anamwambia, mama, hutakiwi kuwaza. Mama anamuuliza, unamaanisha nini? Donald anamwambia, mwisho wa wiki hii mama utakwenda kuongeza mtoto wa kike. Mama anamuuliza, unamaanisha unakwenda kuchumbia kwa Anita? Mama anapata kigugumizi kabisa. Ndipo Donald anamwambia, ndiyo mama. Mama kwa furaha anamwambia, siamini, kwa hiyo utakwenda kufanya wapi? Donald anamwambia, Anita sio mtu wa hivyo, hapendi mambo yake kujulikana, hivyo tutafanya tu tukiwa sisi wawili. Basi mama kwa furaha anamwambia, mwanangu, basi leo nikuandalie chakula gani ama unahitaji kupata kitu gani? Basi kwa furaha mama anatoka akiwa anafurahi kabisa, akiamini basi jambo lake limekwenda kutimia la Donald kwenda kumiliki kampuni ya baba yake. Ni asubuhi, Donald kama alivyoahidi kwenda kumchumbia Anita. Anafika nyumbani kwa Anita akiwa amebeba na pete yake kwa ajili ya kwenda kumvisha Anita. Anajaribu kupiga simu za Anita hazipokelewi. Anafungua geti, anaingia. Anafika katika mlango, anaingia ndani sebuleni, lakini Anita haonekani. Anajaribu kuita Anita, ni Anita haonekani. Anaamua kuelekea chumbani kumwangalia. Anafika, anafungua mlango. Haya ndio anayokutana nayo. Anamkuta Anita akiwa na mwanaume mwingine. Maskini Donald. Donald anaumia, lakini Anita anamwambia, Donald, Donald, nisamehe, sikukusudia. Donald anaamua kuondoka. Anatoka nje Donald. Anajiuliza, haya ndio Anita aliyoamua kunilipa baada ya wema wote. Kipi nimemkosea Anita? Donald anaumia. Maskini Donald. Kipi atakifanya Donald? Je, atamsamehe Anita ama atafanya maamuzi mengine? Tuendelee kutizama. Baada ya Donald kuondoka pale, aenda mahala, anasimamisha gari yake. Anampigia rafiki yake Samu. Anamwambia Samu, huwezi kuamini, nimeenda kwa Anita kwa ajili ya kumvisha pete, lakini nimemkuta akiwa na mwanaume mwingine. Samu anashangazwa. Anamwambia, kwa nini Anita amekufanyia hivyo? Donald anamwambia, sielewi kwa nini. Nimebaki na mawazo baada ya yote hayo mazuri kumfanyia, leo ananilipa mabaya kiasi hiki. Samu anamuuliza, sasa itakuwaje kuhusu kampuni? Donald anamwambia, sihitaji tena kuwaza kuhusu kampuni, maana tayari saizi sina mawazo tena ya kuoa mwanamke mwingine, maana nilimpenda sana Anita lakini amenipa mabaya. Baada ya pale Donald anamwambia Samu, nitakupigia baadaye, ngoja niende mahala kwanza. Ndipo Donald anaamua kuja kwa Rita sokoni, lakini Rita anamuuliza, mbona hauko sawa? Ulikoenda kweli kuna usalama? Donald anamwambia, huwezi amini Rita, nimeenda kwa Anita na nimemkuta akiwa na mwanaume mwingine. Kwa kweli imenishangaza, nimeumia sana. Lakini Rita anamwambia, kwa nini amekufanyia hivi? Mbona wewe ni mwanaume mwema sana na haustahili kufanyiwa mabaya kama haya. Donald anamwambia, kwa kweli nashindwa kuelewa. Anamuelezea, anamwambia Rita, mimi nimefahamiana na Anita muda mrefu sana, nimesoma naye, lakini baada ya pale mimi nilienda masomoni nje ya nchi, nikakaa miaka 8, nikaamua kurudi. Baada ya kurudi nilimkuta akiwa sawa tu na tukaendelea na mahusiano, lakini sielewi kwa nini amebadilika kiasi hiki mpaka naamua kunilipa mabaya kama haya aliamua kunifanyia leo. Lakini Rita anamwambia, hapana, huwezi jua kwa nini amefanya hivi, kwani hata mimi mbona nilishawahi kusalitiwa. Hivyo hutakiwi kuumia sana, inakupasa uchukuliane na hali alafu uweze kuzoea, hayo mengine yatajulikana mbele. Ila Donald anamwambia, kuna kitu nakikumbuka, huyo mwanaume niliyemkuta naye, kuna siku mama aliwahi kuniambia kitu, na hii ndio atakuwa bwana wake na ndio bosi wake wa kampuni mpya anayofanya kazi kwa sasa. Hivyo Rita anamwambia, basi kama umegundua ni hivyo, basi waache, watakuwa wameanza muda mrefu sana inaonekana. Pole sana. Kisha baada ya pale tunamwona Donald akiwa amerejea nyumbani. Anamkuta mamake akiwa sebreni. Mama anamwambia, Donald, mbona umewahi sana kurudi? Sikukutegemea kurudi leo. Nilitegemea utarudi hata kesho. Donald anamwambia, hapana mama, nimewahi tu. Mama anamwambia, keti uniambie imekuwaje. Ndipo Donald anamwambia, nimeenda kwa Anita lakini sijamkuta, ameenda safari kikazi. Mama anamuuliza, mbona hakukwambia? Donald anamwambia amesafiri, hata yeye hakutegemea, imekuwa dharura tu. Mama anamuuliza, kwa hiyo atarudi lini? Donald anasema, hata mimi bado sijajua atarudi lini. Mama anasema, basi sawa, unaweza kupata chakula. Donald anasema, hapana, niko vizuri mama, nimeshiba. Baada ya pale Donald anaondoka, lakini mama anabaki na maswali. Anasema kuna kitu hakiko sawa hapa, inabidi nifanye jambo, nisipojitoa kumsaidia Donald mambo yataharibika. Basi tunatoka hapo. Ni asubuhi wakati Donald anajiandaa kwenda kazini. Anatoka nje, lakini anapokea simu kutoka kwa Rita.
Rita anamwambia Donald, samani, unaweza ukawahi huku hakuko sawa, kuna matatizo. Ndipo Donald anamwambia basi saa hizi tunafika na kuja muda sio mrefu. Donald anafika pale, anamuuliza kulikoni, kuna nini, mbona umeniita kwa haraka? Rita anamwambia kwa kweli hawa watu wanatuchanganya, wametuambia imebaki wiki moja tu tuweze kuhamisha ya makazi. Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa kwa nini wanatufanyia hivi. Donald anamwambia nilikuahidi nitalishughulikia hili swala. Na ndipo anamwambia Rita, hivi hauwazi kufanya biashara nyingine tofauti na hii ambayo unaifanya? Rita anamwambia unajua nikikwambia hiki kitu najua itakushangaza sana. Mimi ni mhitimu, tena nimesoma degree ya uhasibu. Donald anamwambia usinitanie bwana. Rita anamwambia ni kweli. Donald anamuuliza kama umehitimu mbona sasa hufanyi kazi? Rita anamwambia hii ni story ya siku nyingine nitakwambia. Basi baada ya pale wanaamua kuondoka. Ni usiku tena, tunamwona Donald akiwa chumbani, mama yake anagonga, anaingia ndani, anamuuliza Donald habari ya kushinda. Mama anamwambia hebu niambie tu Donald ukweli, kipi kilitokea baada ya kwenda kwa Anita? Donald anamwambia mama, sikustahili kukwambia hiki, lakini inabidi nikwambie. Nilimkuta Anita akiwa na mwanaume mwingine, tena wakiwa chumbani wamelala. Mama anasema unasemaje? Anamwambia ndio hivyo mama, sikuwa na namna ya kufanya tena. Ndipo mama anamwambia sasa mwanangu, kipi tutafanya? Donald anamwambia kuhusu nini tena? Mama anamwambia kuhusu kampuni. Donald anamwambia kwa sasa kwa kweli mama, sina cha kufanya, maana sihitaji kutafuta mwanamke mwingine tena. Lakini mama anamwambia kuna wazo ninalo. Kuna mtoto wa rafiki yangu uliwahi kusoma naye sekondari, si unamkumbuka? Anaitwa Bethany. Donald anamuuliza Bethany ndio yupi? Maana nilisoma na watu wengi sana, sidhani kama nitakuwa namkumbuka. Mama anamwambia ni mtoto wa rafiki yangu na ulisoma naye utakuwa unamkumbuka tu. Nilikuwa naomba kama inawezekana basi uweze kumuoa huyu, maana yuko vizuri pia. Donald anamwambia mama, kwa sasa sina mpango huo kabisa na siwazi tena mwanamke, acha nikae tu mwenyewe, na wewe hustahili kunitafutia mwanamke, nitatafuta mwenyewe nitakapohitaji. Lakini mama anamwambia hapana, hii si sawa, tunapambania kampuni. Donald anamwambia mama, sihitaji kutafutiwa mwanamke. Basi mama anamwambia sawa, haina shida, nitajua cha kufanya. Chakula cha usiku kiko tayari, njoo upate chakula. Donald anamwambia sina njaa. Mama anaamua kuondoka. Ni asubuhi, Donald yupo kwa Rita kijiweni kwake. Donald anamwambia Rita, huwezi amini, jana usiku mama kanifuata, ananiambia anataka nitafutie mke. Hivi kweli mimi ni wa kutafutia mwanamke? Lakini Rita anamwambia mama yako huenda yuko sawa, kwa sababu anaona sasa unaumia na unateseka na masuala ya mapenzi, ameona kutafutie mwanamke. Lakini Donald anamwambia hapana, siwezi kutafutiwa kwa sababu wanawake wote sasa naona ni sawa. Kama Anita amenifanyia vile, hata huyo atakayetafutwa atakuwa sawa na Anita tu. Lakini Rita anamwambia hapana, wanawake hatufanani, tunatofautiana. Donald kwa utani anamwambia Rita, hivi unafikiri basi huyu atakuwa mwanamke? Wewe mwanamke ulishaona wapi anaitwa Bethany? Bethany jina gani hili? Basi kwa utani wanacheka. Kisha baada ya pale tunaona hapa ni nyumbani. Tunamuona mamake Donald akiwa na huyu Bethany. Tayari wako kwa ajili ya kumsubiri Donald. Donald anafika, mama anamwambia Donald, karibu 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 mwanangu. Naomba nikutambulishe, huyu anaitwa Bethany. Ndio mwanamke nilikuwa nikikwambia. Tayari amekwisha kufika. Basi Donald anasalimiana na Bethany. Lakini mama anamwambia basi niwache kidogo mzungumze mawili matatu, mimi niko jikoni huko naandaa vitu. Mama anaondoka, anawacha wawili hawa. Donald anamwambia Bethany niambie. Lakini Bethany anamwambia hapana, wewe ndio baba wa familia, unatakiwa uanze kuongea. Basi Donald anamwambia habari za huko ulikotoka. Ah, Bethany ajabu, anaanza kucheka. Kipi kinamchekesha? Oh, kuna kitu tunakigundua. Kumbe Bethany ana ugonjwa wa chekelea, ugonjwa wa kucheka bila sababu. Donald anashangazwa, anamuuliza kipi kinakuchekesha? Lakini Bethany anamwambia hapana, hamna kitu, niambie habari za kazi. Donald anamwambia kazi ilikuwa poa sana. Lakini cha ajabu tena, Bethany anaanza kucheka, anacheka maskini. Kipi kinamfurahisha? Ugonjwa huu si wa kawaida. Donald anabaki akishangaa, lakini Bethany anakuwa kama anajifaragua hivi, anajifanya kama hataki kucheka, anacheka tena. Kisha baada ya pale ni asubuhi, Donald akiwa na rafiki yake Samu anamwambia Samu, huwezi amini, huyu binti aliletwa na mama Bethany, kila kitu ukiongea anacheka. Basi Samu anacheka, lakini Donald anamwambia wewe cheka tu, ipo siku na utapata mwanamke wa hivi, nitakucheka na mimi pia. Lakini Samu anamwambia hapana, nilikuwa nakutania tu rafiki yangu, siwezi kukucheka bwana, ili ni jambo la kustajabisha, lazima tujue changamoto ya binti ni kitu gani. Basi kisha baada ya pale wanapanda gari, wanaweza kuondoka. Basi kwa Donald tunamuona Bethany akiwa anajiwekaweka sawa kwa nguo aliyovaa. Dada yake na Donald anakuja, anakaa pale, anamwambia naona umebadilisha nguo. Lakini Bethany cha kushangaza anaanza kucheka, anacheka tena, anajishtukia, anamwambia samahani wifi, samahani, samahani. Basi dada yake Donald anamwambia naona leo umekaa vizuri sana, umependeza, umeweka na kopo, umependeza.
Anaanza tena kucheka Bethany. Oh, wakati anaendelea kucheka Donald anatokea. Basi dada yake Donald anaamua kuondoka na wapisha. Anabaki Bethany na Donald. Basi Bethany kwa furaha kabisa anasimama, anamkumbatia, anamwambia jamani, karibu mchumba wangu. Fujo za hapa na pale, utundu wa ajabu ajabu usioeleweka. Na haya ndio maajabu ya Bethany. Kweli Bethany hayuko sawa. Donald anashangazwa. Ni usiku tena, Donald akiwa chumbani kwake, dada yake anakuja, anaweza kuketi naye. Wanajaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Bethany. Dada mtu anamuuliza, hivi Donald, uko tayari kabisa kumuoa Bethany? Donald anauliza, kwani kuna tatizo? Lakini dada mtu anamwambia, wewe uliona tatizo? Hivi unaweza ukaoa mwanamke anachekacheka bila utaratibu? Basi Donald anacheka. Baada ya pale, Donald anamuuliza, sasa nitafanyaje? Kwa sababu sina chaguo jingine na niko hapa kwa ajili ya kumsaidia mama yangu. Lakini dada mtu anamwambia, nafasi bado unayo, waweza tafuta mtu mwingine. Donald anamwambia, kwa sasa siko tayari tena kupenda kwa kweli. Basi dada mtu anamwambia, fanya maamuzi, na kisha baada ya pale anaondoka. Ni asubuhi, tunamwona mamake Donald akiwa ameshikilia glasi ya juisi. Anamwona Donald akiwa anatoka chumbani. Anamuita Donald, njoo mara moja tuzungumze. Basi mama anamuuliza Donald, mmefikia wapi wewe na Bethany? Donald anamwambia, hivi mama, uwezi ukaniacha nikafanye maamuzi ya kutafuta mwanamke mimi mwenyewe? Mama anamwambia, hapana, haiwezekani. Mimi nafanya hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kampuni ya baba yako inakuwa kwenye usalama na maisha yako wewe na dada yako ya kesho yakae vizuri. Lakini Donald anamwambia mama, hapana, naomba basi uniache nifanye maamuzi mimi mwenyewe. Mama anamwambia haiwezekani, na siwezi kukuelewa kabisa, na nimeshapanga maandalizi yote ya kuoana wewe na Bethany. Basi Donald anachukizwa na mama yake. Anamwambia mama, naomba niondoke, na wahi kazini na kikao. Donald anaondoka. Basi Donald badala ya kwenda kazini anaamua kwenda kwa Rita. Anamwambia Rita, unajua zimebaki siku 10 tu mamangu aweze kuondoka kazini, na hapa sielewi nafanya nini, na hiyo siku ya 10 ndio itakiwa nitangaze uchumba, na sielewi nitafanya kitu gani. Rita anamwambia, kwani vipi kuhusiana na Bethany ambaye uliniambia? Donald anamwambia hapana, siko tayari kumuoa yule, yule anaonekana hayuko sawa kiakili, na sielewi mimi nitamuoa nani. Lakini Rita anamwambia muoe, mfunge hata ndoa ya mkataba basi, baada ya pale mtaachana. Donald anamwambia siwezi kuigiza kwenye taasisi ya ndoa, naiheshimu sana. Basi Rita anamwambia pole, najua tutapata mtu sahihi wa kuweza kumuoa kabla ya siku 10. Basi Donald anaumia, maskini Donald anawaza, anasema nafanya haya yote ni kwa sababu ya mama yangu na taasisi ya baba yangu, nitafanya nini mimi? Basi tunatoka pale, ni usiku tena. Donald pamoja na familia yake wamekaa wanapata chakula. Mama anamuuliza dadake Donald, mtu wa mapambo kwa ajili ya uchumba wa Donald tayari umeshampa taarifa? Dada mtu anasema ndiyo. Na ndipo Donald mpaka anapaliwa. Anamwambia mama, tafadhali, mpaka muda wa chakula mnaongea habari za uchumba au unataka kuniua? Lakini Donald anaamua kusema sasa, anamwambia mama, mimi sitaki tena kumuoa huyu Bethany, nimeamua kugairisha, simuhitaji tena. Anaamua kudanganya Donald, anasema mama, mimi na mchumba mwingine ambaye tayari ninampenda na ndio nitakayemchumbia. Mama anamuuliza ni nani huyo, tuambie basi. Lakini Donald anamwambia mtamfahamu tu siku ikifika. Mama anaamua kuondoka mezani kwa kuchukizwa na Donald. Lakini Donald naye anakasirika, anaamua kuondoka vile vile. Anabaki dada mtu akistaajabu yapi yanayoendelea kwa Donald na mama yake. Anabaki kimya, ananyamaza. Maskini dada mtu ataamua lipi, atafanya lipi? Ni asubuhi, Donald anaamua kwenda kwa Rita. Anamwambia Rita, jana mimi mama nimemwambia siwezi kumuoa Bethany na ninaye mchumba mwingine. Sasa amehitaji kumuona mchumba huyo, maana zimebaki siku 2 tu siku ya mama kuondoka kazini ifike. Rita anamwambia, kwa nini umwambie una mchumba mwingine na hauna? Donald anamwambia, naomba Rita unisaidie, naomba hata kama kuigiza, tuigize na kuchumbia wewe. Basi Donald baada ya kutoka kwa Rita anarudi nyumbani, anajipumzisha. Lakini usiku ule ule anaonekana mama yake anaingia ndani akiwa ameshikilia bahasha mkononi. Donald anashtuka, anamwambia mama, mbona umekuja ghafla? Mama anamwambia hapana, nataka nikuulize swali mwanangu, kwa nini umekuwa ukinikwepa sana hizi siku 2 3? Unatoka alfajiri na unarudi usiku sana. Donald anamwambia hapana mama, mimi sikukwepi. Mamake anamwambia basi chukua hii bahasha. Donald anauliza bahasha ya nini mama? Mama anamwambia hii bahasha ina nyaraka za kampuni ya baba yako, maana nimejitahidi sana takriban mwezi mzima sasa kukusumbua, kukuhangaisha uweze kupata kuchumbia, lakini imekuwa ngumu. Hivyo ninaamini kama mtu mzima utafanya maamuzi. Mimi nimefika mwisho, imebaki siku moja tu mwanangu, kazi kwako. Mama anaamua kuondoka, anamwambia usiku mwema mwanangu. Ni usiku, tunamwona Donald akiwa na Rita. Donald anamwambia Rita, asante kwa kukubali kuonana na mimi, maana sikutegemea tena kama tutaonana, maana ile siku tulitilafiana sana. Lakini Rita anamwambia wala usijali. Lakini Rita anamwambia nina ombi moja Donald, kama utaweza unisaidie. Donald anamwambia ombi gani? Rita anamwambia unajua, baada ya sisi kufukuzwa kule sokoni, kuna mama mmoja alikosa makazi na ana watoto wadogo, basi naomba kama hutojali mtafutie mahala pa kuishi hata kwa muda. Donald anamwambia hilo halina shida, Basi Rita kwa furaha anamkumbatia Donald, lakini anajishtukia, anamwambia samahani. Donald anamwambia wala usijali kabisa. Kisha Donald anamuuliza, sasa na wewe unaishi wapi? Rita anamwambia nimepata tu eneo hapo mjini, nimejiegesha kwa muda. Basi wanatembea wanaingia kwenye gari. Tunamwona Donald akiwa nyumbani. Wakati huo Donald yuko nyumbani anakumbuka ile tukio alilokumbatiwa na Rita. Anaanza kujiuliza, oh, mimi Donald kitu gani kinawaza? Anajiambia mwenyewe, Donald acha ujinga, unawaza kitu gani? Kisha baada ya pale Donald anajipumzisha. Wakati Donald amejipumzisha, simu yake inaita. Nani anapiga? Rita anapiga. Donald anapokea ile simu. Habari ya asubuhi Donald. Donald anasema njema kabisa. Rita anamwambia kumekucha, naomba uamke. Leo una mambo mengi sana ya kufanya. Maana leo ndio siku ambayo unatakiwa kufanya jambo kwa ajili ya kampuni ya baba yako. Donald anamwambia sawa, naamka. Lakini Rita anamwambia kama hutojali na kama uko tayari kwa ajili ya kukamilisha jambo hili, basi naomba tuonane na tulikamilisha jambo hili. Ndipo Rita anakata simu. Donald anawaza Rita alikuwa akimaanisha nini? Ndipo Donald anagundua Rita amekubali kuweza kuchumbiwa na Donald. Oh, Donald anafurahi kabisa, anaamua kwenda kujiandaa. Tunamwona Donald akiwa na Rita wanaingia saluni. Rita amekuja kupambwa, wanapokelewa. Rita anaketishwa kwenye kiti, Donald anakaa pembeni kwa ajili ya kumngojea. Basi Rita anaanza kutengenezwa nywele. Baada ya muda mchache, tazama Rita anavyopendeza. Wow, Donald anashangazwa, kumbe Rita ni mzuri kiasi hiki. Basi wanatoka pale, wanaenda katika eneo la kuchagua nguo, duka la nguo. Basi wanachagua nguo, viatu na cheni na vitu vinginevyo. Kisha baada ya pale wanaenda kaunta kwa ajili ya kulipa malipo. Wanafanya malipo na kisha wanaondoka. Tunawaona wakiwa kwenye gari wanafanya mazungumzo. Rita anamwambia Donald, mbona kama hauko sawa? Donald anamwambia siko sawa kwa sababu kuna kitu nakiwaza. Rita anamwambia kitu gani, niambie. Donald anamwambia nahisi nimeshakuwa na hisia kwako Rita, nimekupenda, nimekupenda. Rita anamwambia mbona mimi nakupenda pia. Lakini Donald anamwambia sio kwa maana hiyo, mimi nimekupenda, natamani uwe mchumba wangu kabisa. Lakini Rita anakaa kimya kidogo. Donald anasema sema kitu, usikae kimya. Rita anamwambia nitasema nini sasa mimi wakati nimeshajiandaa kesho kuwa mchumba wako wa uongo, lakini sasa hivi tena unaniambia kwamba unanihitaji na unanipenda. Sasa mimi nitasema nini? Donald anamwambia sio kwa maana mbaya, mimi natamani kesho isiwe mchumba wa uongo, iwe mchumba wa kweli kabisa. Rita nimekupenda. Rita anakaa kimya kwa muda, lakini baada ya muda anamwambia sasa mbona Donald ulikaa muda mrefu kuwahi kuniambia, basi nimekubali. Donald anafurahi kabisa, na kisha wanakumbatiana, wanacheka, wanafurahi, utani wa hapa na pale. Tunatoka hapo sasa, mapenzi yameanza kushamiri. Tunakuja hapa, tukio zima la uchumba liko tayari sasa, watu waishaingia ukumbini wa kutosha, na MC anasikika akisema basi naomba tumkaribishe madam bosi wetu mamake Donald aingie ukumbini. Basi mamake Donald anaingia kwa furaha kabisa, anasalimiana na wageni waalikwa hapa na pale, lakini mama anaonekana kuwa na wasiwasi, hivi Donald atafanya kweli leo ama mwanangu atanidanganya? Lakini muda si muda, mwamba huyu hapa Donald mwenyewe akiwa na Rita. Rita huyu sio Rita unayemjua wa makopo ama wa kuuza machungwa. Rita huyu ni kama binti aliyepigwa picha Snapchat. Tazama Rita na Donald ukiwa wanaingia. Basi MC anasema naomba kuwakaribisha Donald akiwa na mchumba wake, jamani makofi kwao tafadhali. Basi Donald anaingia na anasimama mbele kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Anasema nimekuwa kimya kwa muda, sijaweza kuongea chochote kwenye kampuni, lakini yote hii ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nikimsubiri mchumba wangu huyu. Naomba niwatambulishe kwenu, anaitwa Rita Benjamin. Jamani makofi kwake tafadhali. Wao watu wanafurahi. Tunamuona Sam pia akiwepo. Lakini wakati huo mama anaonekana kama kushtuka hivi. Kuna jambo mama ameligundua. Lakini tunamuona Donald anaongozana na Rita kwenda kumtambulisha kwa mama yake. Donald anafika kwa mama yake, anamwambia mama, leo unaonekana umependeza sana. Mama anamwambia asante. Ndipo Donald anamwambia mama, huyu ndio mchumba wangu anaitwa Rita. Lakini mama anasema, mbona huyu anaitwa Fanari? Na mdogo wake Donald naye anasema ndiyo ni Fanari. Donald anasema mbona mnanichanganya? Mama yake Donald anamuuliza, wewe si ni Fanari? Rita anasema ndiyo. Donald anasema mbona sielewi? Mama yake Donald anasema huyu ni mtoto wa chifu wa zamani Onokwa Chazi na ni mtoto wake wa pekee kabisa. Ndipo Donald anasema ina maana Rita ulinidanganya. Donald kwa hasira anasema niache kabisa wala usinisogelee. Anaamua kuondoka pale. Ndipo rafiki yake Sam anasogea anamuuliza mama yake Donald kuna nini kinaendelea? Lakini mama anasema sisi wenyewe yani hatuelewi kinachoendelea. Basi Rita anajaribu kumkimbilia Donald. Anamwambia Donald, Donald, basi naomba nikueleze. Donald anamwambia basi nieleze, utanieleza nini? Basi Rita anamwambia sikukusudia kukudanganya. Toka nimefahamiana na wewe umenikuta katika mazingira magumu. Yote hii ni kwa sababu Kuna mambo magumu yalinitokea katika familia yangu, nikaamua kuja kuishi na kubadilisha mfumo mzima wa maisha. Kwa hiyo sikukusudia kabisa kudanganya. Lakini Donald anamwambia, kwa nini ufanye hivi? Mimi toka nimefahamiana na wewe umekuwa rafiki yangu, umekuwa mshauri, umekuwa ujasiri wangu, lakini leo unaamua kunidanganya. Basi Rita anamwambia, naomba tu nisamehe, kwa kweli sikukusudia. Donald anaongea mpaka anatoa machozi. Mbona nilikuamini na hukuwahi kunidanganya kabisa. Maskini Donald anaamua kuondoka. Rita anabaki akilia. Donald anaonekana akiwa chumbani, ana mawazo mengi kiasi kwamba huwezi yapima hata kwa mzani. Dada yake anakuja, anamwambia, kaka, habari za jioni. Lakini Donald anakaa kimya. Ndipo dada yake anamwambia, mimi nimekuja hapa, nataka tu nikwambie hali halisi ama stori nzima. Dada mtu anamwambia, mimi nilisoma na Rita, na Rita alikuwa anatoka katika falme yenye utajiri mkubwa sana, na pia wazazi wake walifariki akiwa na umri wa miaka 13, na ndipo ndugu zake waliamua kumsomesha kwa sababu walikuwa na pesa nyingi sana. Na ndipo tukiwa chuo alipata mchumba na walipendana sana, lakini kuna siku tulikuwa katika maabara tukifanya mazoezi kwa vitendo. Mchumba huyu alimkejeli na kumtukana sana, alimfanyia mambo ya aibu, na wakati huo video zilirekodiwa kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye anatoka kwenye ufalme wenye utajiri mkubwa sana. Video zile zilienda kwa watu wengi, na ndipo Rita alijisikia vibaya mpaka anamaliza chuo. Kwa kweli alikuwa na mawazo sana, lakini baada ya pale alipata mchumba mwingine baada ya kumaliza chuo, na mchumba huyu alikuja kumwacha siku akiwa kanisani, maana siku hiyo mchumba huyu hakutokea kanisani, na akarusha video katika mitandao zikimuonyesha akiwa na mwanamke mwingine. Lakini si hivyo tu, alipata mchumba mwingine watatu, na sikumbuki vizuri stori hiyo ilikuwaje. Kwa hiyo hii hali ilimpelekea Rita kuchanganyikiwa kabisa na kutokuwa sawa na kuamua kutoka kwenda kuishi mbali maeneo ambayo watu walihisi ni kichaa, na ndipo ambako wewe uliweza kumkuta. Kwa hiyo naomba umsamehe, sio kosa lake, japo haya yalitokea nyuma, basi muanze upya tena. Ndipo Donald anasikitishwa, kumbe hakujua Rita alipitia magumu sana. Ndipo baada ya dada mtu kumweleza hayo yote, anamwambia basi usiku mwema, mimi naondoka. Ni asubuhi, Donald anaonekana akiwa na Rita. Rita anamuomba msamaha kwa yale yote yaliweza kutokea. Rita anamwambia, aliyokueleza dada yako yote ni kweli kabisa, kwa kweli mimi nilikuwa nikipenda napenda mzima mzima. Basi Donald anamwambia, mbona hukuweza kuniambia? Lakini Rita anamwambia, unahisi ni rahisi kabisa mimi ningeweza kuongea, nilijitahidi sana nikwambie, lakini nilikuwa nikishindwa. Rita anamwambia, ndio maana hata Anita alipokuumiza mimi mwenyewe niliumia sana, kwa sababu nililinganisha matukio yangu na haya kwako yanakukuta. Ndio maana niliamua tu niwe karibu na wewe, ni rafiki yako. Basi Donald kwa huruma kabisa anamsamehe Rita, wanakumbatiana. Basi ya nyuma yanapita, wanaanza mapya na wanakuwa wachumba kamili. Na baada ya pale wanaonekana wakiwa mahala wanajipongeza, wanagonga cheers. Na baada ya hapo Rita anamwambia tusherekee kwa ajili ya kampuni, na Donald anasema nakupenda sana Rita. Rita anasema nakupenda pia mume wangu mtarajiwa. Mimi na wewe tunatamatisha, tunaishia hapa, tukutane tena wakati mwingine. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Tunajifunza kwa pamoja. Sabora TV.